Moto unawaka kweli kweli. Sasa hivi mada ni Hamisa Mobetto akubali kurudia kupima DNA. Yaani hili ndio ombi la mashabiki na wadau pia kwamba embu maliza mzizi wa fitna. Ni kweli hakuna mama ambaye anapenda sana mwanaye kupimishwa haya ma DNA, lakini wengi hapa wanashauri hivyo bana. By the way, leo nikujuze tu kwamba mimi sitozungumza sana. Mimi nipo hapa tu kuwakilisha kile ambacho kinaendelea kwenye hizi social media. Wewe utaniandikia kile ambacho utakuwa unakiona ni sawa, lakini kubwa zaidi tuwasikilize wajumbe wa Tanzania. Kama utaungana nao itakuwa fresh, kama utapinga hoja sawa pia, ila DNA inaombwa kurudiwa. Sawa, huyu hapa yeye anaitwa Nara Right anasema wewe mwanao apimishwe DNA 10 10 utakubali? Kisa nini kuita jito baba kama pesa ya matumizi mama yake anayo? Kipi cha ajabu? Mbona sio wengine hao baba tunao, but mpaka tunazeeka hamna walitufanyia zaidi ya kuita baba, kwani Dylan ndo wa kwanza? Huyo Diamond kalelewa na baba, na anauliza huyo Diamond Platnumz yeye kalelewa na baba? Huyo Ommy Dimpoz je kalelewa na baba and etc. Acheni kuwafanya wanaume wajione miungu watu. Sioni cha ajabu hapo eti Hamisa Hamisa. Acheni basi, hamchukueni nyie huyo Dylan mumpe baba, maana kinawauma azifu nyie ni ukoo wa Mobetto. Tutafute pesa jamani, haya maumivu ni ya kawaida mno kama una pesa. So huyu anasema haya maumivu ni ya kawaida sana kama utakuwa una pesa, lakini kama huna pesa maumivu ni makali kweli kweli. Anaitwa Badria anasema wewe unaongea tu, mwanaume anayejitambua hampimi mtoto DNA. Hiyo ya kwanza tu tayari Dylan akikuwa ni alama kwamba baba yake alimkataa. Hamisa ana haki zote za kukataa pia, sio lazima, kwani Diamond angekuwa amekufa wasingeishi. Angekuwa amekufa huyo Diamond, watoto wangetoa wapi hayo mapenzi ya baba? Msiwaze kukataliwa na kufa pia kupo. Bana, watu naona wako saidi sana ya Hamisa Mobetto hapo. Watu wanaona kama hakuna haja ya kurudia DNA. Wakati na kujuza pia kingine ambacho kinaendelea kuzungumzwa hapa, ngoja kwanza Mafashion anasema hata mimi ningekataa hata DNA ya kwanza kama nina uhakika sikulala na mtu mwingine. Ni kitu kibaya sana kumdauti mtoto wako na kumuingiza kwenye matesti ili umfurahishe public. Dylan sio wa kwanza na hawezi kuwa wa mwisho. Acha Mungu awe msemaji wa mwisho kwa Dylan. Nikujuze tu maybe kwamba sababu kubwa inayopelekea Diamond Platnumz kuomba DNA irudiwe, inasadikika kwamba Platnumz anayo wasiwasi ama alipewa pia taarifa. Kuna namna anahisi kama Hamisa alitoa hongo kwenye hospitali iliyotumika kutoa vipimo au majibu ya Dylan. Kwa hiyo yeye alisema hakuna namna wala sio mbaya, mimi ningeomba tu turudie DNA nje ya nchi ya Tanzania kwa hospital ambayo mimi ndo nitaitafuta, si kwa hii, kwa sababu hii ya kwanza aliyeitafuta hospitali ni Hamisa mwenyewe, alomtafuta daktari ni Hamisa, and mpaka wanakwenda kupima kila kitu alishughulikia Hamisa. So Diamond alisema this time acha mimi nishughulikie, Hamisa amegoma. Mpenda anasema kule kukataa mtoto asirudiwe DNA hii ndo shida, ila hata yeye Diamond kama kweli ana nia angechukua nywele tu za mtoto akazileta hapa USA bila hata Hamisa. Ni vijinyweke kidogo sana, anamaanisha ni vijinywele kidogo sana. Kuna jamaa anasema Diamond angekuwa na userious na DNA angemchukua tu Nillan, angeenda naye South Africa bila mama yake, angeenda huko angemfanyia vipimo, angerudi naye. Sasa huu si utekaji jamani? Kwa mfano unambeba sasa, unambeba huyu Dylan, unaenda kumpima alafu unakuta si mwanao huko South Africa, inakuwaje? Watu wanachukulia poa hizi mambo. Unambeba unafika naye South Africa, unapima, unaambiwa da so wako huyu. Sasa sijui kama hujakuta umemtelekeza huko, umerudi Bongo peke yako, si poa. Mimi nafikiri kuna haja ya kukubaliana, lakini huyu jamaa ametoa wazo kama anaweza kuchukua tu nywele akaondoka. Okay, Hebu tuendelee bana. Huyu anasema hebu acheni kuendekeza ujinga, DNA ilishafanywa, sasa anataka nini? Kwamba haamini hospitali au nini? Alafu watoto wangapi wanakuwa bila hizo haki za baba na wanafanikiwa? Je, Diamond akifa Dylan hawezi kukua bila uwezo wa baba? Watu wanakuwa yatima na wanaishi sembuse huyo Diamond. Mimi nafikiri hapa kuna kila haja ya Hamisa, kama yupo baba basi atuweke hadharani, lakini kama ni Diamond Platnumz basi yeye abaki tu na msimamo wake. Lutfa anasema alishapima, mbona huko Kenya ikaonekana mtoto si wake, ndio maana huduma zikasitishwa, so mtoto sio wa kwake, msiendelee kulizungumzia hilo. Stika anasema Hamisa kuna kitu anaficha, Diamond amchukue Dylan nywele alafu akafanya DNA nje ya Tanzania. Anasema Diamond yupo sahihi kumtenga D, kwa nini Hamisa hakatae kufanya second DNA nje ya nchi? Anajua mchezo aliyokuwa ameucheza na madaktari kumrubuni Simba. Mimi nafikiri Diamond Platnumz anaelewa uchungu wa kutengwa kwa mtoto kama baba. Na sidhani kama Diamond ni mjinga kiasi hicho, kiasi cha kwamba awe na msimamo wa kumtenga mwanaye kwa sababu tu ya maneno ya DNA. Yapo mengi ambayo nafikiri Diamond Platnumz anayajua kuhusiana na Dylan na Hamisa Mobetto mwenyewe wanayafahamu, ila wamekaa kimya. So hebu tuliache, mimi nafikiri kama lilivyo. So mada bado inaendelea kwa urefu zaidi huko mtandaoni, lakini mimi nimesummarize na nimekusogezea hiki ambacho kinaendelea. Unaweza pia kushare na sisi ujumbe wako na ukamshauri pia Mobetto Hamisa. Mimi naitwa Samba SMBA, hapa inaitwa Hot Chamber.